Sawa, mambo ni mengi tunafahamu sasa hivi kinachoendelea mitandaoni na swala ni moja tu. Naona viongozi, wasanii, kila mtu anazungumzia kuhusiana na swala zima la Aristote pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu wote hapo kwenye sanaa, na ukizungumzia sanaa ni pana sana, hata waandishi wa habari ni sanaa, uigizaji sanaa, hata umbea nao pia ni sanaa. Na hapa nilipo nipo na mwigizaji wa muda mrefu sana, lakini pia ni mfanyabiashara mjasiriamali tunasema anaitwa Tiger. Nipo naye hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na Aristote pamoja na Wema Sepetu. Brother, mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
2022 imeanzaje?
Alhamdulillah kwa ndugu zangu Waislamu, lakini pia Mungu ni mwema kwa ndugu zangu wa Kristo. Mambo ni mazuri.
Sanaa ikoje kwa 2022? Tumeona 2021 kidogo series zime take over sana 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 sana. 2022 na nyewe tujipange vipi?
Well, lolote linaweza likatokea. Unajua kesho inakujaga na upya wake. Kwa hiyo vile ambavyo watu walijipanga, ukiona leo hii imetokea iko kwenye level fulani, manake bado watu wanakuwa. Kwa hiyo katika hizi hatua za ukuaji ndo zinaenda kuendana miaka. So kama 2021 manake series zilianza ku take over, manake hapa zita take over, lakini probably na filamu zimeanza pia. Kama tunavyoona tumekuja na filamu zetu kwenda Netflix na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wameamua ku advance, wanakuwa taratibu. So tunazidi kuombea mema.
Hivi ile jina Tiger halijawahi kukuletea mzozo wote na Rayvanny?
Hapana, hapana, yule Tiger, unajua Tiger wako wengi sana. Mimi ukinitazama nilivyo tu na masharubu yangu, mimi ni lile Tiger lenye mistrips lile. Sasa inawezekana yeye kwa udogo wake vile alivyo, na yeye ni Tiger labda yule mwenye madoti. Kwa sababu kuna Tiger yule yeye anajiita chui. Kwa chui inawezekana ni leopard yule. Mimi ni Tiger, yani lile lenyewe lenye masharubu. Si unaona?
Sawa, issue ni moja bana, issue ambayo tuna issue ya msingi. Mimi nataka tugusie hili swali linaloendelea sasa hivi. Nadhani ushaona kinachoendelea sasa hivi mtandaoni kuhusu Wema na Aristote.
Ndio.
Kwanza kabisa unakutana na ile taarifa, kitu gani kilikujia kichwani mwa ama akilini mwako? Kwa sababu tunafahamu Wema ni msanii mwenzako, Aristote pia naye mko naye. Nini kilitokea pale ulipokutana na hiyo clip inasambaa mitandaoni?
Brother, unajua kila kitu kinakuwa kina sababu. Mimi naamini hivyo, na hili limetokea limenipa mimi sababu ya kupata nafasi ya kuzungumza, kuongea na watu, kwa sababu mimi kwa knowledge yangu na kwa maarifa yangu na jinsi ninavyotumia sanaa yangu, natumia sanaa yangu kwa mapana sana. Na basically ni mtu ambaye naaminika, watu wananipa sifa za ualimu kutokana na vile ambavyo naweza kuzungumza. Au nitazungumza na watu kutokana na hili kwa sababu limenipa nafasi ya kuzungumza. Bro, haya ni maisha. Na ningependa kumwambia hata huyu Aristote kama ananitazama, Aristote brother, mimi nakurespect na whatever umefanya, binadamu wanateleza, lakini haya ni maisha. Nafikiri wewe utakuwa shahidi mzuri sana. Miaka 10, 15 iliyokuwepo nyuma hatukuwahi msikia Aristote. Ina maana kwamba yeye pia alikuwa katika wakati mgumu, inawezekana vile vile. Kwa hiyo na kwenye maisha basically ups and downs zipo kwa binadamu yoyote. Si unanielewa? Haijalishi mtu ni nani, haijalishi, haiwezekani kwa sababu ushatengeneza basi utabaki umetengeneza tu, hapana. Na ups and downs watu wasichokijua ni kwamba zinatokea kwa sababu kubwa mbili. Moja, inawezekana kwamba mipango yako haikwenda vile ulivyotegemea, lakini at the same time inawezekana una mipango mikubwa zaidi kiasi kwamba lazima hivi ulivyokuwa navyo sasa hizi uvisukume. Tushaona watu ambao unanunua gari yako, then at the end of the day unataka kununua gari kubwa zaidi ya pale, au unataka ujenge, utauza hivi, utajinyima kula ili upgrade vitu. Kwa hiyo mtu anapoonekana kwamba ameshuka kiwango, usimcheke, kwa sababu yeye anajua kwa nini kinamtokea. Lakini vile vile at the same time wasichokijua watu ni kwamba hebu tujaribu kumind business zetu wenyewe, tujaribu kuonyesha upendo. Kwa sababu gani bro? Hiki mnachokifanya nyinyi kwenye mitandao ambao probably mnajiita chawa na nini, hamjui ni impact gani mnaleta kwa watu. Basically sasa hivi industry au tasnia au taifa letu sisi kiukweli limekumbwa na tatizo moja kubwa sana. Tunazungumza watu ku fake life. Everybody is faking life kwa sababu wameshaaminishwa kufeli ni kitu hakiwezekani, ni ajabu. Wakati kufeli ni kulikuwepo toka enzi za wazee, kufeli kupo, kila mtu anafeli na sio kitu cha ajabu, kwa sababu unapofeli ndipo unapopewa support ya kusimama. Hakuna mtu amesimama peke yake. Huyu Aristote leo anayepiga kelele ni kwamba aliwahi kufeli yeye mwenyewe, aliwahi kulia na watu wakamsupport kwa sababu ya kufeli kwake, wamempandisha sehemu. Sasa haukamzia anamcheka mwenzie leo kwa sababu kafeli. It's very bad. Alafu kitu kingine pia, The rise, hiki kitu kimetokana kwa sababu pia hata sisi wasanii wenyewe tunapopata mafanikio tunapenda kuyashare kwa watu. Zile furaha zetu tunapenda kushare kwa watu, kuonyesha mimi niko state fulani saa hizi, mimi niko, that is very wrong.
Unahisi kujiproud kilichokuwepo back in the days kwa Wema Sepetu, unahisi ndio kinasababisha mpaka Aristote mpaka anafikia kusema maneno kama hayo?
Exactly. So kwa Wema tu, me I'm just talking in general, especially leo imemkuta Wema. Hii ni tunaita side effect, ni impact ya ile kwamba kuwaonyesha watu I'm getting this life, nimefika this much, nimefika this much. Tunasahau kwamba kuna time tuta drop. Umenielewa? Na utakapo drop watu watakuuliza, watakapokuuliza hivi vitu ndio vita happen. Mimi napenda niwapende tu kuwaambia watu Wema na watu wengine wasanii tuko kwenye industry. Bro, life Mungu ndo anajua anakupa kwa wakati gani. Na anapokupa hakupi kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine, anakupa ili wewe ufurahie kwa sababu wewe unajua mateso uliopitia. So please people, ukipata mafanikio don't share that much kwa watu waonyeshe kwamba pengine wewe umependelewa zaidi, kwa sababu kesho na kesho kutwa bro, kuna wimbi la watoto wengi, wadogo zetu wengi sisi sasa hivi wanapitia maisha magumu na wanajifanya vitu vya ajabu just kwa sababu tu wanaamini kufeli ni kitu ambacho ni tatizo. Kumbe kufeli is within timeline. Yaani unapoanzia unafulia, lakini unapofulia watu wanajua umefulia. Kwa hiyo wapo watakao kushika mkono kwa sababu umefulia, watakufikisha sehemu. Sasa hizi watu wengi wana msongo wa mawazo kwa sababu wamefulia alafu hataki kuonekana wamefulia. At the end of the day unakopa pesa ili uonekane hujafulia na inabidi ulipe ile pesa, kumbuka. Nani atakupa pesa sasa hizi ukionekana kwamba wewe maisha yako ni mazuri kwenye picha lakini ndani maisha yako ni mabaya? So people, kufulia ni kitu kipo kwa mtu yoyote katika maisha. Na nyinyi wengine ambao mnachangia kucomment tufanyaje, oya, nyinyi wenyewe mnajua maisha yenu. Kufulia kupo na kuna wengine wana comment wamefulia brother. Lakini tusifike mahali tukaona kama kufulia ni sijui ni kitu ambacho yani sijui fulani hawezi kufulia fulani. Wote ni binadamu na katika hatua za maisha tunafikia hapo.
Kwa tunazungumzia kufeki, tuache kufeki.
Tuache kufeki.
Una ukaribu na Wema Sepetu?
Ukiniuliza hivyo brother, kimoyomoni nao, lakini kiphysical hivi sina. Yaani ni mtu ambaye na tunasemaga hivi, nisije nikaongea Afrika kakaa vibaya. Na mu appreciate na mu admire na muadore, ni mmoja wa wanawake ambao wamesimama vizuri. She's beautiful na anapambania ndoto zake na she's something.
Mashallah.
Yeah, she's alright. Actually, she's more than alright. Yeah, she's
Okay. Kwa uchache unahisi ni kweli Wema Sepetu hata kwenye comment yake mwenyewe kwenye post yake aliyopost Instagram kasema kwamba yeah, of course na like 2 years sina gari sasa hivi. Unahisi ni maisha kweli yameenda ndivyo sivyo kwa Wema Sepetu au ikoje kwamba kaamua kwamba mimi sasa hivi sitaki gari au ikoje?
Well, yote yanawezekana brother, lakini pia mimi binafsi yangu I'm so proud kuona yeye mwenyewe amecomment iko kitu. Yaani yeye kama amefikia hatua ya kusema mimi sina gari, that means kwamba tu yeye anajua kwamba hivi vitu ni normal. Sio, umenielewa? Na hata huyu Aristotle ibidi ajue, kwa sababu ingekuwa yeye hajasema, alafu then at the end of the day wewe ukaja ukamshutumu, then that's another thing. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo, kama yeye mwenyewe amesema that means ipo, na ndo ninachosema kile kile. Kila mtu ana plans bro. Unajua unapofika leo sipo pengine ulipotamani kuwepo mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo ili ufike kule lazima kuna hesabu zipangike hapa. Kwa mfano mzuri tu mimi nitasema mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa watu ambao nimewahi kumiliki gari mbili bro, umeelewa, nilikuwa tu, lakini sasa sina gari. Nachukua Bolt, napanda pikipiki zangu naenda. Umeelewa? Yaani kwangu haimati chochote na sijawahi kuona mtoto amecomplain, sababu hata nikipost mimi naambiaga tu mwanangu mimi ni mtu ambaye sina hela, lakini maisha yangu hafai, yanaenda. Kwa sababu to me haso zangu Mungu ndo anajua, mafanikio yangu Mungu ndo anajua. Ninapopata zaidi bado nitatumia kwa raha zangu, sitaki kuwatangazia wengine, kwa sababu unapomtangazia mwingine unamuumiza yeye, anaona Mungu kachelewa kumpa. Mungu anapokupa ni cha kwako. Just kama unataka kumotivate watu, motivate watu katika vitu positive. Pata kitu chako, share na watu positively. Lakini sio kwamba oya mimi ndo niko fulani, mimi bro, walikuwepo hao, tukiangalia yuko wapi leo Mr Nice? Tumeelewa, ni watu ambao waliwahi kushika pesa nyingi sana. Umeelewa? Walikuwepo watu. Kwa ni kitu cha kawaida. The only thing we should do ni kwamba tu tujifunze kuelewa, jamii ijifunze kujua kwamba kufulia it's a normal thing. Na plus leo hii unapofulia ukiwa real ndipo unapopata msaada. Unaona kwa mfano kama jamaa saizi katumia hii kitu, watu wamepanic, wamemind, wamefanya, lakini probably kuna watu ambao Wema ni watu wake wa karibu hawakujua kama Wema anapitia this condition. Mimi ndio maana always kwangu negative thing comes with positive.
Umenielewa? So unaona hivi jamaa leo kavuruga, kafanya ilichofanya ni mistake yake, of course hajafanya kitu kizuri na probably nimeona ameomba msamaha, amejua ameteleza, ni katika hali yake ya utafutaji ili yeye asifulie.
DC wa Temeke Jokate Mwegelo naye pia amezungumza na akaenda mbali zaidi akasema sheria ifuate mkondo wake. Kwenu kama wasanii ikitokea swala kama hili, mna umoja wenu, huwa mnachukua hatua gani kama wasanii?
Inategemea na wewe imekuumiza kiasi gani, kwa sababu kesi ni kesi tu, it depends wewe unataka kuipeleka umbali wa kiasi gani. Mwingine mwenye huruma anasema mimi nimesamehe tu, akuelewa na ulifanya ishe. Mwingine anaweza akachukuliwa tu kwa sababu ni swala la kumdhalilisha mtu. Umeona, kwa hiyo ni kama kesi zingine za udhalilishaji. Umeona, kwa hiyo wao wenyewe watafika mahali kitu ambacho mimi pia nisingetamani kifike huko. Unaona, kwa sababu ni wanadamu na wanadamu tumeumbwa hivyo, na tunapokosea tunajifunza, na kujifunza kwa mtu sio kumpandia ukampa hukumu nzito ukategemea itamfunza. Wakati mwingine kumuonyesha mtu utu pia inamfanya ajifunze zaidi kuliko kumwadhibu, kwa sababu ukimwadhibu mtu sometimes inabeba na kisasi pia. Lakini kama imefika point ye mwenyewe ameona na amekiri mbele za watu, sweetheart, TZ sweetheart, msamehe, acha, amejifunza, ameteleza, amejifunza, sweetheart, it's okay, it's okay.
Yaishi.
Yani na mambo yatakuwa mazuri. So it's like that with love, and we forgive with love. Yeah.
Sawa, thanks for your time kwa kuzungumzia hilo, lakini mwisho mwisho tukimalizia, movie sasa hivi naona kama zinatupwa, yani zinatupwa tupo kwenye tamthilia peke yake.
Well, kibongobongo tunasema kwamba watu wanaangalia ugali ulipo, waangalii tasnia inaenda wapi.
Si zinalipa eh?
Kwa sasa hivi of course zinalipa, lakini ndo pale pale ambapo bado watu wana complain, wanaona hela yenyewe hawapati, lakini unajiuliza kwamba unategemea nini? Naomba leo tuniwaambie watu, usitegemee kwamba mfanyabiashara akakupa milioni 100 ukatengeneze kazi afu ukamletea kazi ya shilingi 10,000 asijue. Umenielewa sijui? Kwa hiyo unapotengeneza, unapopewa milioni 100, fanya kazi ya milioni 80. Hiyo 20 ukiweka ndani sio tatizo. Lakini ukipewa milioni 100 ukafanya kazi ya milioni 10, brother, ina maana yeye mwenyewe anajua, yeye ni mfanyabiashara, anajua kazi ya milioni 10. Ndio maana kesho ukija kumwambia bana milioni 100 haifai, anakucheka tu, akiambia basi mimi nakushushia hapo, leo tutakupa 70. Utasema haifai bwana, 70 abaka utaki acha, unaichukua 70. Maana yake nini? Maana yake unaweza kufanya kazi chini ya 10.
Kuna yule anatazama sasa hivi anatamani sana kuwa mwigizaji. Sana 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 sana. Una neno gani kwake? La mwisho tu.
Cha kwanza kabla hajawa mwigizaji, kwa sababu sanaa saa hizi imeingia kwenye uwanda mkubwa sana wa kufanyika katika vipaji vilivyodumaa bila elimu. Kwa hiyo wewe unataka kuwa mwigizaji leo, nakushauri kwanza anza kutafuta vitabu vya fasihi, soma kwanza, jua sanaa ni nini, then uje. Usije kwa sababu unajua kuchekesha mtaani, usije kwa sababu una six pack, usije kwa sababu unajua kupiga bleach, unajichonga na nini. It's all about the content. It's sio sana, it depends.
Ila muonekano pia.
Unajua muonekano wa mtu unategemea na story. Umeona bwana, unaweza ukajipiga mableach ukawaka, afu sinema ikataka ukacheze Singida huko Maweni huko. Huko Maweni unajipiga bleach kutokea wapi? Unanielewa sijui? Ndio mwamba mwanangu kama kijana wetu Mbeya City hapo mzee Isarito amebeba, kwa sababu ukimwangalia hivi, yani ni mtu fulani hivi, yani kama hajielewi hivi na anajua kwamba Super Black sijui bleach, sijui bleach, sijui kujiblend, sijui ni havihusiani. It's the matter of content. Na content unaipata wapi? Kaa sana na jamii yako, jua unataka kuigiza kwa ajili gani, kwa sababu sanaa ni zao la jamii. So you can never just give out your thing. Watu wanafeli kwa sababu wanatengeneza kile walichokuwa nacho, wanaamini ndicho watu wanataka kula, lakini huwezi kutoka wewe ukapika. Tunajua hata ukienda sehemu kuna chips, kuku, nini nini, unaulizwa unakula nini. Mtu hawezi kufika toka kuona afu akaanza kutengenezea. Tu unanielewa? Kwa hiyo obvious, yani hata sisi tunapata kutengeneza, huwezi kuanza kujitengenezea kitu ukampa mtu. Muulize Mtanzania unakula nini? Je, una hii ya chips ya hii?
Brother, thanks for your time, I say. Bana, hiyo ilikuwa ni exclusive kidogo tutaka kufahamu kutoka kwa Tiger hapa, ambaye ni msanii mwenza wa Wema Sepetu, lakini kwenye sanaa yupo pia na kina Aristote. Kwa hiyo nikataka kufahamu mawili matatu kutoka kwake kwa yale ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini yeye mwisho kwa mwisho akasema kwamba Wema, sister yetu, msamee Aristote, mambo yaweze kuisha. Inaitwa Maximum TV, mimi naitwa GodMuya. Kote natumia hivyo hivyo na mitandaoni pia tunatumia Maximum TV.